Jamani, kufungwa kunauma. Sasa alipokuwa anafungwa mfululizo, mimi ilikuwa kila nikikutana naye nadhani ni mzee. Mikunyanzi ile kumbe ni ya kufungwa. Tangia wameshinda juzi, namuona kijana kabisa. Sasa ubaya tu usiku wa deni bwana ukawii kucha. Nasikia ni kesho tena. Sasa nilikuwa namsikiliza na mwenyekiti anaongea, anapiga na kifua. Mimi nikawa namwangalia tu nikasema, huyu ndugu anadhani wale jamaa wengine nao ni wafungwa wazoefu. Haya. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Igowole oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, Manaibu Waziri, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mbunge wa jimbo hili, ndugu yangu David Kihenzile, nitambue uwepo wa wabunge viti maalum, dada yangu Nancy pale namuona na wa vijana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa haraka haraka, kwa mafundisho ambayo mimi nimepatiwa, bosi wako na kiongozi wako akikutania, hata kama una majibu, we meza mate, bana miguu, pokea maelekezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunakupenda sana. Ya kesho tutayaacha kwa ajili ya kesho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikitazama umati huu, kuna salamu ninapata. Kuna mvua imeanza ikanyesha nyesha. Nilikuwa najaribu kuangalia kama kutakuwa na wananchi ambao wataanza kuondoka, lakini wananchi nje ya maturubai wamebaki pale pale. Maana yake ni nini? Tafsiri yake kwamba ni imani kubwa sana ya wananchi hawa kwa kazi uliotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Matendo yako ya huruma, vitendo vyako vya kuchukua hatua hapo kwa hapo ndiyo kichocheo cha kuwaona wananchi wako hapa wakiwa na matumaini makubwa, wakiwa na tamani kukuona uishi hapa kwao kwa siku zaidi hata ya 5. Mimi nimejifunza makubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi tutaendelea kukusaidia na kwa maelekezo ambayo tutaendelea kuyatoa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mimi tutaendelea kuhakikisha kwamba maelekezo yako tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maslahi ya wananchi, naitwa Mhandisi Kundo Andrew Mathew, mbunge wa jimbo la Bariadi, naibu waziri wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo maelekezo hapa ya ndugu Geoffrey Juma Mgongolo ambaye ana madai ya kiwanja chake. Alitoa kiwanja kwa ajili ya kupisha ujenzi wa mradi wa maji wa Igowole. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii miradi ambayo tunaifanya na kuitekeleza, tuna ushirikiano kati ya serikali na wananchi. Kuna sehemu ambapo watatoa njia tupitishe mabomba, kuna sehemu ambapo watatoa eneo tuweke tenki, kuna sehemu ambapo watatoa ili tujenge chanzo cha maji. Tulikubaliana na mwananchi huyu. Kuna kata, kuna kijiji ambacho kinaitwa Ikwega ambapo ndo tumejenga chanzo, lakini pia kuna eneo la Mkalala ambapo mwananchi huyu Geoffrey ndo ametoa eneo lake ambapo tumejenga tenki. Lakini wananchi wa Igowole wamemlipa eneo ambalo kwa sasa yeye bado anadai kwamba halitoshi. Lakini kwa serikali kupitia RUWASA tulilipa mazao ya parachichi pamoja na miti kiasi cha shilingi milioni 1 ambapo ilikuwa kwa mujibu wa makubaliano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kutakuwa bado kuna changamoto, mwenyekiti wa kijiji hii Cha Igowole ni shahidi katika makubaliano haya, na natambua kwamba hata mlalamikaji anafahamu kwamba kulikuwa na hayo makubaliano. Kama kutakuwa na changamoto yoyote ile, naamini kwamba inaweza ikamalizwa na serikali ya kijiji, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda sasa nijikite kwa mwakilishi mashuhuri na mahiri sana wa wananchi wa Mufindi Kusini, Mheshimiwa David Kihenzile. Haya yote ambayo kayasema, kwa kweli mimi naweka tu muhuri wa moto. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitano ametekeleza miradi minne yenye gharama ya bilioni 11, na hiyo miradi imeshakamilika, ikiwemo mradi wa hapa Igowole wenyewe ambao Mheshimiwa mbunge alisema unafanya kazi. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitoa tena miradi mingine ambapo Mheshimiwa mbunge amesema kwamba bado haijakamilika yenye gharama ya bilioni 13.898, ambapo ni pamoja na Mbaramaziwa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, Malangali ambao mradi huu umefikia 65%, Idete ambapo unaendelea na pamoja na Rufuna. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikishie kwamba tunayo maelekezo baada ya maombi ya Mheshimiwa mbunge kwa Mheshimiwa Rais kuharakisha kupeleka fedha kwa wakandarasi ili miradi hii inayoendelea ikamilike kwa wakati. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mbunge ameomba tena kwa Mheshimiwa Rais miradi mingine, miradi ya Mtambula, Mninga pamoja na kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya usambazaji katika mji wa Mbalamwezi. Napenda kumpa habari njema kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeelekezwa tutenge fedha mwaka huu wa fedha 26/27 ili miradi hii ikaanze kutekelezwa mara moja ili wananchi wa Mtambula, Mninga pamoja na Mbalamwezi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mbaramaziwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu kazi kubwa inaendelea kufanyika na kwa upande wa Mufindi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunavyo vijiji 132 na katika vijiji 132 vijiji 109 vyote vina huduma maji safi na salama. Mheshimiwa, tunabaki na vijiji 23. Tunao mkakati. Mkakati wetu katika vijiji 12,318 nchi nzima, tumebakisha vijiji 1575 tu, tunakuwa tumeimaliza nchi nzima kuifikishia huduma ya maji safi na salama. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunaanza utekelezaji wa awamu kwa awamu, tukianza na vijiji 300 na mwaka unaofuatia 300, itakapofika mwaka 2030 vijiji vyote ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo vijiji 23 vya Mufindi ambavyo vimebaki, vyote vitakuwa na huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua muda wako umebanana, itoshe kusema kwamba tuko tayari kuendelea kupokea maelekezo yako kwa ajili ya utekelezaji. Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana. Wabeja sana wamwisi. Haya, sasa tumlete Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi Godfrey Kasekenya.
Igowole oye!
Na Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kuombe radhi kabla hujaendelea, nimuombe mgeni Kalinga. Huyu ana hoja yake na ana jambo la ardhi. Hebu mgeni aje kwa katibu wangu hapa, huyu na yeye wamwezeshe nikutane naye baadaye. Ya, mkaribisheni kwa katibu hapo. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante. Mama Samia oye! Dr. Mwigulu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na meza kuu, pamoja na wananchi wote ambao mko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, ni mbunge wa jimbo la Ileje Naibu Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, lakini nimewasikia waheshimiwa wabunge, wananchi na hata viongozi wa kimila wakisema ajenda yao ya kwanza mpaka hata zingekuwa 10 ni barabara barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina hakika kwa maneno uliyoyasema hapa, kwa maelekezo uliyotoa hapa, sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada tu ya mkutano huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie itakuwa ni kumwelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS ili aweze kumsaidia meneja wa mkoa wa Iringa kutangaza hizi barabara mbili ambazo umetuelekeza, kwa maana ya barabara ya kutoka Nyololo Igowole hadi Mtwango na barabara ya Mafinga hadi Mgololo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi hapa naomba nimweleze ndugu yangu Mheshimiwa Kihenzile, nina hakika sasa ofisi ya ujenzi pamoja na dawati la Mheshimiwa Waziri aje baada ya wiki mbili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo umezitoa, kwa sababu ilifikia mahali hata kusalimiana kunakuwa kugumu kwa sababu ya hizi barabara. Sasa umetoa wiki mbili, naomba Mheshimiwa Kihenzile ajitahidi aanze kuja kuulizia baada ya wiki mbili, baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu, kama tutakuwa tumeshindwa kuyatekeleza. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, niseme tu wana barabara zingine ambayo naamini Mheshimiwa Chongolo wana barabara ambayo baada ya Mgololo kuna barabara inatoka Mgololo Action, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbao zinazotoka kwenda kaskazini zinapanda huu mlima kuja Mafinga, lakini kuna mbao nyingi pia zinaenda kusini, ambapo kuna barabara ya kule chini inatoka Mgololo kwenda eneo tunaita Nyigo, na ambalo wanachangia na Mheshimiwa Chongolo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapoongea sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usanifu, na tungetamani pia hiyo barabara iweze kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu umuhimu wa barabara ya kuja Mafinga ndio umuhimu wa barabara inayoenda Makambako, Songea na huko kwetu Songwe, na sisi tunatumia pia mbao za kutoka hapa kwenda kote huko Mpanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko kwenye hatua za mwisho kuisanifu, lakini tuna barabara nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo pia imepata mhandisi mshauri kwa ajili ya kuisanifu, inatoka hapa Igowole kwenda Ihawaga. Tayari tumeshampata mhandisi mshauri kwa ajili ya kuisanifu. Na barabara ya Mbalamaziwa kwenda Kuitanga pia kwenda Kwatwanga tunategemea kuanza kuisanifu katika bajeti ambayo tunaiendea tu. Tumeshapata maombi ili iweze kuisanifu ikiwa ni mpango wa kuijenga pia kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwa wana Iringa, barabara zitakapokuwa zimejenga, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan hakika atakuwa ameifungua Iringa, atakuwa ameifungua Mufindi. Na si hizo tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu muda tutaendelea mbele, kuna barabara nyingine ambazo zinaendelea kujengwa na zingine zimeshakamilishwa. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante. Sasa tumpe nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, alienda kushughulikia lile jambo la wale ndugu wengi wengi wale, na ameshaongea nao kule, lakini kwa sababu yupo karibu, Mheshimiwa Naibu Waziri, salimia na useme mawili hayo ya mliokubaliana kule.
Mama Samia oye! Dr. Mwigulu Lameck Nchemba oye! Na sisi oye!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikupongeze kwa mkutano mzuri, lakini kwa faida ya muda naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mambo matatu ambayo ulituelekeza kwenda kuwasikiliza wananchi katika spiriti yako ile ile ya kutafuta suluhu ya machangamoto ya wananchi kwa kadri tunavyoweza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitumia nafasi hiyo kuzungumza na wawakilishi wa wale wafanyakazi wa Mgololo, kwanza kuwapa mrejesho wa maelekezo ambayo uliyatoa kuhakikisha kwamba mgogoro wa wafanyakazi wa kile kilichokuwa kiwanda cha SPM Mgololo linapata suluhu ya kudumu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewajulisha kwamba ulimwelekeza Waziri wa Mipango na Uwekezaji kuja kuzungumza nao. Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji aliunda timu ya wataalamu ambayo ilichakata changamoto za watumishi wale na imekuja na mapendekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu umetupa maelekezo kwamba ofisi yako itasimamia wizara tatu: mipango na uwekezaji, viwanda na biashara, Wizara ya Fedha, ofisi ya wakili mkuu wa serikali pamoja na msajili wa hazina. Tukae pamoja kutafuta suluhu ya kudumu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tunaenda kulitekeleza wiki hii tutakaporudi Dodoma kwa maelekezo yako kama ulivyotuelekeza. Lakini la pili, kuna changamoto ya wafanyakazi wa Ngwazi Unilever ambao zaidi ya wafanyakazi 76 wamepunguzwa kazi na kuna swala la malipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewaahidi kurudi wiki ijayo kwa ajili ya kulifanya kazi swala hili na nitakupa mrejesho wa changamoto hizi. Lakini la tatu, kuna wale wafanyabiashara ya nguzo ambao walimuuzia nguzo zao Bwana Neshea Investment, wana madai zaidi ya milioni 800 hawajalipwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako kwetu sisi wasaidizi wako ni kutafuta suluhu ya changamoto za wananchi. Nimewahakikishia kwamba tatizo hili tunalichukua, tunaliwasilisha kwako. Sisi kwa nafasi yetu tunaenda kulifanyia kazi, lakini ikikupendeza pia utatoa maelekezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Asante, asante sana. Sasa nilitaja yale majina, kuna yule aliyetokea mbali yule nimesema nitamuona baadaye jioni. Kuna huyu mwingine mama yetu na umri umeenda kidogo, nimesema na yeye nitamuona baadaye jioni. Lakini kwenye hawa ambao kuna kesi zinahusisha pande mbili, nimenyang'anywa, nimeelekeza wafike kwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa mkuu wa mkoa atamtuma na kamishna. Nimeona kuna sehemu moja inatajwa TTCL, watu wa TTCL wawepo. Nimeona kuna sehemu imetajwa TFS, watu wa TFS wawepo. Lakini na wale ambao ni ndugu kwa ndugu, wale ndugu wote, mkuu wa wilaya utafuatilia kwenye hizo nyaraka, waitwe na wale ambao ndo wanaotuhumiwa na wenyewe wawepo, ili tusikilize pande zote na baada ya hapo tufanye uamuzi. Maeneo mengine ambayo ushahidi wake ni wazee wetu wa vijijini, mkuu wa wilaya, afisa tarafa, dasi, waheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, maeneo hayo yenye migogoro yenye asili hiyo, nendeni na wazee wanaojua maeneo hayo ili tuyamalize mambo ya aina hiyo. La mwisho, ndugu zangu, niendelee kuwasisitizia wana Mufindi, kila mmoja tunzeni amani ya Mufindi yenu. Ndugu zangu wana Mafinga, ndugu zangu wana Mufindi, amani ya Mufindi, mnufaika wa kwanza na ambaye ndio mnufaika mkubwa ni wewe mwanamfindi mwenyewe. Tunzeni amani ya eneo lenu.
Pakitokea kuvunjika kwa amani Mufindi, mwathirika wa kwanza ni mwanamfindi mwenyewe. Ninyi hapa ikitokea mkavunja amani, watakaoumia ni nyie wenyewe hapa. Sisi kule Usukumani tutakuwa tunakula ugali na mnatujua kwa ugali na mboto ile ama boto ndugu yangu, tunatandika na maziwa mazito. Ninyi huku mtakuwa mmevunja amani yenu. Mwathirika wa kwanza pakivunjika amani ni muhusika mwenyewe wa eneo. Ndio maana nimemwona baba askofu hapa nikakumbuka na neno. Nendeni mkasome kwenye Yeremia. Neno la Mungu linasema, wewe fikiria, hata eneo ambako mtu ni mateka anaambiwa nenda ukauombee mji ule ambao nimekufanya uwe mateka. Kauombee kwa Bwana mji ule ambao nimekufanya uwe mateka, na kwamba kupitia amani ya mji ule na wewe utapata amani. Na shehe wetu yuko pale, mlizeni hata kwenye maandiko ya Kiislamu yapo, upende mji uliopo, kwa sababu kupitia amani ya mji ule utaweza kufanya hata ibada. Sasa nyinyi ndugu zangu hapa wa Mufindi, endeleeni kuongea, lazima tulinde amani ya nchi yetu. Akitokea mtu mbali anakutuma kwamba wewe fanya tu hivi, alafu yeye wala sio mkazi wa hapo, wala haishi hapo, wala hana mpango hata wa kurudi Tanzania, wala hata yeye na jamaa zake na ndugu zake hawapo, anakuambia tukutane kwa kupitia grupu la WhatsApp kwamba tukafanya fujo hapa na pale. Yeye wakati wewe unaumia, yeye anakaa amenyosha mikono na miguu, anakunywa cha moto na cha baridi, anakula cha kukausha na kibichi, wewe unaumia. Hayo tuyakatae. Ni njama za adui za kutaka kuiharibu nchi yetu. Kataeni mambo ya aina hiyo. Ni kweli kuna kuwepo na hoja kama hivi ambavyo tunakutana nazo. Nchi yetu ni mwalimu wa kushughulikia mambo yanayohusu wananchi. Nchi yetu imeshiriki ukombozi wa bara la Afrika. Hatuwezi tukashindwa kuyamaliza mambo yetu ndani ya nchi. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ametoa mwongozo katika mambo mengi ambayo yanalenga kulinda utaifa wetu, kulinda uhuru wa nchi yetu, lakini pia na kulinda maslahi na haki za Watanzania. Nawashukuruni sana kwa mara nyingine. Wale ndugu zangu niliokuwa nimewaita, tumekubaliana Jumanne muende kwa mkuu wa wilaya. Tutakuwa tumetuma wataalamu na mimi kutoka ofisini kwangu atakuwepo afisa mmoja wapo kwa ajili ili tuweze kulinganisha nyaraka kabla hatujaamua. Sisi tunakubaliana ndugu zangu, ambalo liko binafsi zaidi waone makatibu wasaidizi wangu, basi tutaweza na yenyewe kuwashughulikia. Na nikiwa naendelea kumalizia, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge walikuja ofisini kwa ujumla wao, wabunge wanaotokea wilaya ya Mafinga, ya Mufindi. Wabunge walikuja, tukafanya nao kikao akiongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Walikuja. Mna mbunge makini na mna wabunge makini. Endeleeni kuwaunga mkono. Wanashughulika na mambo makubwa makubwa. Msiwe mnawahukumu kwa mambo madogo madogo. Mheshimiwa Naibu Waziri, hongera, unafanya kazi nzuri ya kumsaidia rais, lakini pia kila wakati unawakumbuka wananchi wako wa jimbo lako. Mna mbunge mmoja aking'ang'ania hoja yake, umesikia manaibu wenzake walivyosema, anatisha sana. Endeleeni kumuunga mkono. Lakini pia mna wabunge wa viti maalum pamoja na mbunge jirani, wote walikuja kwa ujumla wao. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana, na hoja zenu serikali itaendelea kuzifanyia kazi.
Sasa nimetonywa na mkuu wa mkoa hapa kwamba unataka kusema jambo. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyekiti wa Halmashauri, hebu ongea kwa niaba mara moja. Tuna jambo kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu, neno la shukrani kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia na unaendelea kutufanyia.
Uje hapa mwenyekiti.
Neno letu ni kwa ufupi sana, na neno la shukrani na zawadi ya wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na diwani wa kata hii mwenyeji analisema kwa ufupi sana.
Mama Samia oye! Daktari.